Jinsi ya kutoka nje ya mwili ama astral projection. Astral projection ama mental projection ni ule uwezo wa mtu kutengana na mwili wake kwa fikra. Katika imani husemwa kiroho, pale ambapo roho yako inakuwa imetengana na mwili wako wa nyama. Utokaji huu wa nje ya mwili upo wa aina mbili au tatu. Watu wanafundisha kwa maelezo marefu na mapana, hali ya kuwa ni kitu kifupi tu. Watu wanatakiwa kujua jinsi ya kutoka na mengine kujifunza pale wanapokuwa wametoka. Ndio maana huitwa OOBE, yani out of body experience. Baada ya wewe kutoka nje ya mwili umeexperience nini? Na kile ulicho experience wewe sio kukiwekea sheria, maana kila mtu anaweza kutoka nje ya mwili ikiwa atapata mwongozo mzuri. Sasa kuna watu tofauti tofauti wanaweza kutoka nje ya mwili nao wakaja na makala zao za kukurupuka na experience zisizo na kichwa wala miguu. Wengine experience zao ni za zana. Tuangazie faida zake. Hakuna chochote utakachopenda au kusubutu kufanya pasipo kujua faida zake wala hasara au athari zake. Zifuatazo ni faida chache anazoweza kupata mtu yoyote mwenye kusubutu kutoka nje ya mwili. 1. Kujitambua kuwa wewe hufi na kuondoka moja kwa moja. Hili ni tukio litakalokubadilishia maisha. Mamilioni ya watu wamekuwa wakithibitisha kuwa mtu akifa hapotei moja kwa moja, bali kuna maisha mengine ambayo ataishi, wale wasioamini life after death. 2. Huongeza uwezo mzuri wa kulala. Hii husaidia mtu kulala katika hali ya usalama na kupata nguvu inayozungumziwa baada ya kulala, na kujua ni ipi sababu kubwa ya kulala. Tunalala ili miili yetu ipumzike, roho zetu zianze kuishi. 3. Kuongeza nguvu ya majaliwa. Hii huongeza kipawa cha unabii na uwezo mkubwa wa kumsoma mtu akili. Hufahamika kama mind reading au telepathy. 4. Kujiendeleza kimaisha. Ukiwa nje ya mwili itakuthibitishia kuwa wewe ni zaidi ya binadamu wa kawaida, hivyo kuongeza akili ya utendaji zaidi kwa kutumia maajabu na si nguvu tena. 5. Inakuongezea kukomaa kiroho. Watu wengi wamekuwa na roho nzuri baada ya kuishi na kiumbe zaidi ya asiyekuwa mwanadamu. 6. Inaongeza heshima ya maisha. Hii hukufanya umuheshimu kila kiumbe na umuhurumie hata paka, maana kule una uwezo wa kuongea hata na wanyama pia. 7. Inaongeza akili, kumbukumbu na ubunifu. Kupitia ufahamu utakaokuwa nao kwa kufanya zoezi hili, inaeleweka kwamba utakuwa umefungua sehemu za ubongo wako za fahamu zinazodili na akili pamoja na kumbukumbu. 8. Kuwezesha kupata majibu yako mwenyewe kwa spiritual guide. Kutoka nje ya mwili kutakujibia maswali mengi ambayo ulikuwa huwezi kuyajibu katika ulimwengu wako wa kiroho. 9. Kuondoa woga wa kufa. Kuhofia kifo ni kuhofia jambo usilolijua. Utakapotoka utaona kwamba kumbe nina uwezo wa kuishi maisha ya pili hata nikifa. 10. Kutambua na kuelewa mambo ya kale yaliyopita. Utajifunza jinsi ya kupanua ubongo wako kuzungumza na historia za kale, ingawa unaweza kuona pia tukio lijalo, ila hii ni kwa wenye power ya precognition na retrocognition. 11. Kupaa na kufurahi kwenye ulimwengu wa roho na hata anga. Unaweza kupaa nyuma ya mawingu na kupaa kama puto. Unataka kuwa na macho ya ndege mjini? La shaka. Au unataka kupaa kuogelea kama samaki dolphin na hata kuruka kama ndege, au kudumbukia ndani na kuogelea kama samaki? Ukitaka unaweza hata kufika kwenye sayari za juu na zile ambazo bado hazijawa discovered. Wazungu walifanya zamani sana hii na kwenda huko kabla ya hata kurusha ndege. Unaweza kwenda popote duniani na nje ya dunia, hata kuwatembelea marafiki kila kona ya ulimwengu. 12. Kuthibitisha kwamba mwili wako utakufa ila akili au nafsi yako itabaki tu. 13. Utayaona mengi maisha yako yaliyopita na kuyachezea na kuwa na nafasi ya kuona kila kitu ambacho unatakiwa kukifanya ufanikiwe. Pia hii yaweza kuwa tiba kubwa kwa magonjwa yasiyotibika, kwa maana unaingia hata sehemu ambazo zimefichwa hasa, na unaweza kula dawa yoyote ile. 14. Kukutana na malaika wako wawili. Utawaona hawa hatua ya kwanza kutoka na kukuongoza kwa mengi ukitaka kuwaona, japokuwa hawaonekani moja kwa moja ila kama vivuli. 15.
Kuongeza nguvu ya miujiza. Kutoka huku kutakufanya uongeze nguvu zako za miujiza, kama vile kuona vitu visivyoonekana kwenye real world, kusikia sauti za mawazo ya mtu, kujua kinachotokea dakika kadhaa zijazo, kumlazimisha mtu kufanya utakacho, mind control, kuhisi jambo fulani linatokea, nguvu ya unabii. 16. Kuona aura ya kila kitu na nguvu zingine nyingi tu. Haya yote yatakutokea kwa maana umezidi mpaka wa ubongo wako. Hapa ndio utaanza kuona more than a normal brain function. Waweza kuwa genius pia ukitumia vizuri. Anyway, usitumie manguvu yote hovyo. Utaanza kuhisi kuchanganyikiwa. Fuata hatua kwa hatua. 17. Kujaza busara akilini. Hii hukufanya uzidishe busara katika akili yako na amani kuu katika roho yako. 18. Kuongeza tamaa ya kupata majibu. Kutoka nje ya mwili kutakufanya kujibu maswali na kujua zaidi kwamba wewe ni nani, upo wapi na unafanya nini na unaenda wapi. Ukiyajua hayo utabadilika mfumo wako wa maisha. 19. Kuwaona waliokufa. Hapo utakutana na ndugu zako uliokuwa ukiwapenda waliotangulia mbele za haki. Kukutana nao huku kutakusaidia sana kuwasaidia kama kuwalipia madeni na kukuonyesha mali walizozificha kama walikuwa wanakupenda. 20. Kujiongezea maajabu ya maisha. Hapa utajifunza mengi, kuona kila kiumbe kisichoonekana, kupajua sehemu, watu, nyumba na kabla hujaenda. 21. Kupona. Ukitoka nje ya mwili unakuwa umejitibu. Hapa utaweza kujitibu mwenyewe na wengine na wanyama pia. Na hizo bado ni baadhi tu. Ni aina ya uwezo ambao huwa nao watu wote kwa 100%, lakini 65% ni watu wasiojua wala hawaamini kama inawezekana. 25% watu wanaojua na wanaamini inawezekana. 10% ni watu wanaojua na wanaamini, lakini vile vile wameshaweza na wanatumia katika masuala mbalimbali. Hatua za kufuata ili uweze kutoka nje ya mwili. Jinsi ya kufanya ili uweze kutoka nje ya mwili, kuna njia kuu mbili, lakini hapa nitapenda kuelezea njia moja ambayo ni nzuri na salama zaidi. 1. Kutoka nje ya mwili ukiwa wewe binafsi. 2. Kutoka nje ya mwili kwa msaada wa sauti ya binaural beat. Hatua za kufuata kwa njia ya kwanza ni rahisi tu, ukiwa katika hali ya utulivu na utayari na amani na pia kujiamini kuwa leo ninaweza kutoka kwa mara ya kwanza. Hatua za kufuata. 1. Oga, vaa nguo safi zisizobana, yaani yaweza kuwa hata night dress ambayo ni laini au nguo yoyote itakayokufanya uwe vema na huru katika kufanya jambo hili. 2. Lala chali, mgongo ukiwa umenyooka vema huku umefumba macho. Hakikisha hukazi mwili wala kufanya focus yoyote katika mwili wako ili uweze kufanya vema na kwa usawa na utulivu. Kuna muda utahisi unashindwa na koo linajaa mate. Usihofu, ni rahisi tu, maana hata ukimeza mate inakuwa ni kama umeanza upya. 3. Wakati ukiendelea kuutafuta utulivu, utapata vishawishi vya kujigeuza au kujitingisha. Usiweke mawazo yako huko, usiweke wazo moja wala usilenge wazo sehemu moja, wala usitengeneze picha yoyote akilini. Wewe tulia tu. Kumbuka, ili kufanikisha zoezi lolote la kiroho, utulivu pekee ndilo jambo au kitendo au maamuzi pekee ya kukufanikishia jambo la kiroho. Usijishike wala kujitingisha, wewe tulia tu. Utulivu ndio kitu kiwe kinachozunguka kwenye akili yako na mwili wako na pumzi yako. Iwe unapumua neno moja tu, tulia. Utaanza kuhisi uzito kwenye viungo mbalimbali vya mwili wako, hasa kichwa. 4. Usitingishe macho wala kuchezesha mwili wako. Tulizana, usiogope wala kuhofu, kwa maana hakuna cha kukuogopesha kwa wakati huo zaidi ya mwili wako. Ni sawa na mtu aliyelala usingizini, maana hata kama mwili wako utakuwa na maumivu sehemu, basi hujipoza wenyewe kwa ganzi salama, na hata kama mwili ukitaka kupata tatizo lolote, wenyewe utakuweka sawa. Kujizuru ni jambo ambalo halipo ukiwa umelala. Aliyekuumba alihakikisha usalama wako wakati umelala. 5.
Subiri na utulizane kwenye pumzi yako, lakini pia ifikie muda hata pumzi nayo utakuwa huna habari nayo, maana nayo kuna muda dakika kadhaa baada ya zoezi inakuwa kero kuifuatilia. Hapa unakuwa unaupa taarifa ubongo wako kuwa mwili wote umeshalala. 6. Ukiweza kujizuia kujigeuzageuza au kujikuna na kujitingisha, ubongo wako utatambua umelala na utaruhusu mwili wako kuachia ganzi salama ya mwili mzima. Utahisi kama kitu kinakuvaa kutoka miguuni, inaenda inapanda, itakapofika kifuani utahisi uzito katika kifua chako zaidi, na utahisi kama umewekewa kimzigo. Pumzi itaanza kuja kwa kasi kidogo. Hapo ndio unatakiwa kumaintain mapigo ya moyo wako, usiache yapige kwa kutia hofu na kujaza mashaka. Tulia na weka furaha kwamba upo karibu kufanikiwa. Ikifikia kichwani ndiyo sehemu pekee ambayo unaweza kufanikisha au kuharibu zoezi zima, maana kuna muda inaweza kukupindisha kichwa pembeni au inaweza kukudidimiza kichwa chako ganzi, hiyo ambayo huwa inakinga miili yetu kuto kujiumiza wakati wa kuota. Mfano sleepwalking, unaota huku unatembea, au wakati unapigana ndotoni usiweze kujipiga au kujiumiza. 7. Wakati hali hii inatokea, hapo ndipo unaweza kujitenga na mwili wako ambao umepata ganzi. Tatizo hapa huwa lipo katika kujua ni upi mwili sahihi, maana bado miili miwili inakuwa imeshikana. Ukiamka na mwili wako wa ganzi, kila kitu utakuwa umekivuruga na utaamka kwenye mwili wenye ganzi. Ila inashangaza kidogo na kukutisha kama ni muoga, kwa maana unaweza hisi utakuwa hivyo moja kwa moja. Sasa je, utajua vipi kati ya miili hii upi ni sahihi? Mbinu rahisi ipo hivi: ukifika kwenye hatua hiyo ya kutoka, tengeneza picha kwamba una mikono mipya na miguu mipya, na ukishaingia kwenye hali hiyo hutokea seti ya mingine na ndio unaweza kutumia kwa kutoka. Lakini kwa wengine hii huwa ni ngumu. Sasa hapo unatakiwa uangalie dari na kuhisi, ikiwa ni pamoja na mbinu kuwa kamba inashuka na kukukuta unaishika, kisha unahisi inakuvuta na kukufanya uelee. Baada ya hapo utahisi unaelea, na hatua kadhaa simama wima, tizama kitandani mwili wako uliouacha. Ukiuona basi tizama silver cord kama ipo imekuunganisha na mwili wako. Ukiiona basi jua upo nje ya mwili, lakini usipoona mwili wako na silver cord huioni, basi ujue unaota na haupo nje ya mwili. Hapo pia unaweza kufurahia ndoto yoyote unayotaka kuiota, lakini pia unaweza kutoka nje ya mwili ukiwa ndani ya ndoto. Hongera, unaweza kufanya chochote unachojisikia, hakina madhara kwenye ulimwengu wa nyama, kwa kuwa wewe ndio umeanza, lakini kwa master huwa kina asal. Lakini vipo ambavyo vinaonekana in real world, na kushauri ufanye unayofanya salama. Kuna mengi utajua ya kufurahisha na mengine ya kusikitisha. Angalizo. Lakini pia kwa wanaoanza ni bora asiende mbali, aishie karibu na nyumbani, kisha azunguke zunguke ili kuweza kuzoea mazingira ya mwili huo na hali hiyo. Wakati unatizama mwili wako, utakapoiona silver cord inakuwa inaonekana kama utando huu pichani hapo. Huko ndiko jinsi ya kutoka nje ya mwili. Basi usikose kusubscribe, kulike na kucomment.